Salaam. Ndugu zetu wanauliza maswali na maswali mengine yanafurahisha na mengine wanauliza maswali sio kana kwamba hawajui, wanajua. Mwidini, Timotheo wa kwanza 2:5. Ulitoa Timotheo ngapi wewe?
Ni hiyo mwalimu, Timotheo wa kwanza 2:8.
2:8. Hebu msomee huyo kwanza alafu naye tumuulize.
Timotheo wa kwanza 2:8 inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Sawa kabisa.
Vivyo hivyo wanawake nao wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Mpe maiki huyo. Biblia inasema na wanawake wa Kikristo wajipambe kwa mavazi ya nini?
Kujistiri.
Na wao ni makahaba.
Kujistiri sio kama ndo kuziba macho.
Wewe bwana, unajua maana kujistiri?
Ndio.
Wewe jina lako nani?
Kani sio.
Kanisos.
Ndio.
Nikisema Kanisos amejistiri nyuma ya ukuta anaoga, na maana gani?
Nimejificha.
Ala, kwa hiyo umeelewa eh? Kwa hiyo wanawake wanaojificha nyuso zao, Biblia inasema wafanyeje? Mpe Mwidini.
Hataki kujibu.
Mwache aache kujibu, mwache. Mwache aache kujibu. Endelea, maliza.
Vivyo hivyo wanawake nao wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
Ndio. Mpe maiki. Biblia inasema wanawake wanakatazwa wasisuke nini?
Nywele.
Nywele. Ndio unakuta wanawake wa Kikristo wengi wanaenda kanisani na minywele mirefu ile. Biblia inakataa. Inakataa. Alafu maliza.
wala kwa dhahabu na lulu
Mpe. Wala wasivae dhahabu na nini?
Lulu.
Na lulu. Kwa sababu gani?
wala kwa nguo za thamani,
Mpe. Wala wasivae nguo za nini?
Za samani.
Maliza Mwidini.
bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Ndio. Mpe maiki. Kwa hiyo ukivaa hivyo Mungu anasema wewe ni nani?
Sawa, kwa hilo nimeelewa, lakini Wakristo tupo wengi na mwenzangu anataka ingia, ngoja nimpishe.
Umeelewa sasa eh? Haya, sasa subiri hapo hapo kidogo tu. Subiri hapo hapo kidogo.